Kwa majina naitwa Zubeda Ali Hamisi Hassani Kuhaulika. Natokea mkoa wa Lindi, kijiji cha Luo. Nipo hapa kwa niaba ya kuizungumzia kazi ambayo tumetoka kuifanya. Mimi ni msanii na naipenda sana sanaa, na jina la sanaa natumia Wandema. Kazi tuliotoka kuifanya inaitwa Hatima Yangu na tumefanyia kijiji kimoja kinaitwa Narunyu nchi ya Ng'apa. Kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo kwenye Hatima Yangu. Changamoto ya kwanza, kuna sini tulitakiwa tuicheze na mama, lakini mama kwenye kile kijiji hakuwepo. Ilitakiwa tumfuate mpaka huko aliko. Kuna kijiji kinaitwa Rutamba. Tuliingia kwenye pikipiki watu wanne. Yaani wanne alikuwa dereva wetu. Pindi tulipofika njiani, wakati tunapishana na gari, tulipata bahati mbaya tukaanguka kwenye pikipiki. Tuliumia sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na uwezo wa kujiinua na kutoka kuendelea na safari yetu. Tumefika kule, tumeendelea kufanya kazi yetu, tumemaliza. Kushukuru Mungu tukarudi salama mpaka kufikia Narunyu. Kuna changamoto nyingine ambayo kubwa naikumbuka kwamba tuliingia location saa 5 ya asubuhi, tukaicheza ile sini mpaka saa 11 ndo tunakuja kumaliza. Kuna changamoto nyingine ambayo nayo sitakuja kuisahau vile vile. Kuna sini tulishaishuti. Baada ya kushuti ikawa tu imekamilika. Ila baada ya kwenda huko kurekebisha ikaonekana kuna baadhi ya sehemu fulani hazijakaa vizuri. Ilitakiwa twende tukairudie. Kiukweli iliniumiza kichwa kwa sababu kwamba siku ya kwanza tunaishuti ile sini tulichukua muda sana mpaka kuja kuimaliza. Kwamba ilikuwa na inaumiza kichwa. Ilifikia hatua mpaka director akalala usingizi. Yaani ameshindwa kutudirect. Lakini sio wote, ni mwenzangu. Kiukweli ni kuna neno moja tu ambalo lilikuwa linamtatiza sana tena sana. Lakini nilijipa moyo na tukaenda kuifanya, mwisho wa siku ikakaa vizuri. Jambo lingine naweza nikasema kambi lilikuwa na changamoto kubwa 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 kupita maelezo kwenye masuala ya mboga. Mbaazi. Yeah. Mbaazi asikwambie mtu. Kwa upande wangu kipande ambacho nimecheza na nikafurahi, yani nikaenjoy na kifupi ikawa nimekipenda hata kama nikikitazama, ni sini moja ambayo nilikuwa nimekaa na Mohamed. Mohamed akiwa anakunywa chai. Ile sini niliipenda sana sana tena sana. Kwanza ipo kawaida, tumeenjoy, yani hujui tu kwamba hapa tunafanya nini ama kamera inatuangalia. Unajua kamera bwana mchawi. Lakini hilo hatukujadili. Sini ambayo ilinipa ugumu kwenye kuperform ni hatari. Ni sini ambayo nilitoka nyumbani kwetu na kumfuata Mohamed kwenda kumwelekeza kwamba tuwe na ukaribu wa mahusiano ya kimapenzi mimi na yeye. Mwisho wa siku nakuja kujibiwa majibu ambayo sikutarajia ndani ya moyo wangu. Kwamba nilijikuta naumia sana. Yaani nilijikuta natoka kwenye uhusika wa kuigiza, ikawa roho inaniuma kweli na sikujua ni kwa nini. Ila nashukuru Mungu. Nilifanya kazi vizuri, Mungu akanyosha mkono wake wa baraka, tukaifanya vizuri. Lakini Mohamed alinijibu vile kutokana na kwamba alikotoka alishaumizwa na mapenzi, na ndio maana nilijibiwa majibu kama yale. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Changamoto ambazo tumekutana nazo kwa director na kameramani. Director ni naweza nikasema ni mtu mpole sana, mkimya, na huwa anapenda kujitenga, hapendi kuwa na ukaribu sana na wasanii. Ila ni mtu ambaye kwamba ukimfuata na kumuuliza baadhi ya maswali, Ni mwepesi sana wa kukuelekeza, na kama una kichwa chepesi ukimuelewa unaweza ukaenda vizuri. Ila ukikaa na uoga wako ukasema namuogopa, utaona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Na ni mtu ambaye anapenda akikuelekeza mara moja au mara mbili huo umemuelewa, hatarudia tena mara tatu. Kitakachofuata ni vitendo. Yeye haoni kazi kukupiga wakati mnashuti, na ukikasirika ni mtu wa kunyanyua simu na kumtafuta msanii mwingine, siku zinaenda. Kwa hiyo yeye kumkorofisha waga hapendi. Samahani, nilisahau kumtaja director wangu jina lake. Director wangu anaitwa Melody Clam. Na kwa upande wa kameramani, changamoto, naweza nikasema changamoto kubwa alikuwa nayo director, kwa sababu huku amdirect kameramani, upande mwingine huku anakuja anatudirect sisi wasanii. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaumiza kichwa sana, muda mwingine mpaka unamuonea huruma, ila haina jinsi, ndo kazi yake. Kwa upande mwingine naweza nikampa big up Sabri Jadu. Sabri Jadu pia alikuwa anasaidiana na director kwenye masuala ya ku direct. Hivyo. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza kuizungumzia filamu ambayo inaitwa Hatima Yangu, kwa sababu nikiizungumzia itakuwa ndo nimetoa udambu udambu wote, tena itakuwa hamwezi kuitafuta. Ila ninachoshauri ni kwamba mkisha itafuta na kuiangalia, ndani yake ndo mtaelewa kuna nini kinaendelea. Ila kwa sasa siwezi kuwaambia kitu chochote.